Fungua Biblia yako sasa katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 4, nitaanza kusoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya jibu la Yesu. Alipelekwa nyikani ajaribiwe. Alipoona njaa, shetani anajaribu kumwelekeza ili aweze kuishi. Njia rahisi ni kulibadili lile jiwe liwe mkate ili aweze kula apate kuishi. Yesu anatoa ufunuo akifanya ulinganifu na maandiko ya kwamba imeandikwa, maisha yetu hayapo kwenye mkate, bali yapo kwenye kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Maandiko yanasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Hapa akasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Shetani anajaribu kuwakilisha uzima ulio katika mkate. Yesu anajaribu kuwakilisha uzima ulio ndani ya neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Ukifungua katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8, nitaanza kusoma mstari wa kwanza. Ndipo hapa ambapo Yesu alipokuwa anamjibu shetani, aliuchukua huu mstari wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati ulioandikwa na kuonyesha kwamba Mungu aliwapitisha wana wa Israeli jangwani, akawafanya wapate magumu aliyoweza kuyapata, akaruhusu njaa ije kwao. Kusudi la njaa kuja kwa wana wa Israeli ni ili Bwana adhihirike ndani ya wana wa Israeli, na akaishusha mana ambayo baba zao hawakuwahi kuiona, hata wao waliiona kwa mara ya kwanza, ili apate kudhihirisha kwamba mtu hataishi kwa mkate, ila kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Ana maana gani? Anapoongelea mkate, anaongelea mifumo ya dunia hii. Hii mifumo ya dunia hii ina maelekezo yake. Ukiumwa uende wapi? Mahali popote utakutana na huo mfumo. Lazima ufike, uandikishe jina lako, ufunguliwe jalada ili upate kwenda kwanza kwa daktari. Mwingine anajua yuko salama kwa sababu yuko karibu na hospitali, kwamba yani hapa mimi hata nikiumwa tu natembea kwa mguu. Yesu akasema kuishi kwangu mimi si kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana. Na Mungu akawaambia wana wa Israeli, niliruhusu muingie katika dhiki, niliwatweza hata mpate kula mana ambayo baba zenu hawakuila, ili mpate kujua kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Mwaka 2024 na kuendelea, hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Nini maana yake? Tutatoka kwenye mifumo, tutabarikiwa nje ya mifumo ya dunia hii, tutainuliwa nje ya taratibu za dunia hii. Ndio maana mtu hataishi kwa mkate tu. Utakuta tu unatembea unabarikiwa, haijalishi mahali ulipo, baraka zinakufuata. Haijalishi unafanya nini, unabarikiwa tu, kwa sababu ni nje ya mfumo. Tutaishi na kubarikiwa kwa neno la Kristo, sio mahali pazuri tulipo. Kwa hiyo hautabarikiwa kwa sababu unafanya kazi kwenye ofisi nzuri, hautabarikiwa kwa sababu eti una biashara na miradi mizuri. No, hautabarikiwa kwa njia uliyoizoea. Utabarikiwa kwa neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Mahali popote neno la Bwana likitamka, ndio hapo hapo muujiza wako unatokea hapo.